Bwana Yesu apewe sifa, watu wa Mungu popote pale ulipo, nikukaribishe katika wakati huu wa kulisikia neno la uzima. Ninalo neno ambalo Mungu amenipa niseme na wewe. Sababu hiyo nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu ili tushiriki neno la uzima. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante Bwana kwa sababu ya wema na fadhili zako. Asante Bwana kwa sababu umetupenda upeo, umetupenda tena na tena, hata ukamtoa mwanao wa pekee ili afe kwa ajili yetu, ili Bwana wote tutakaompokea afanyike kuwa mwokozi wa maisha yetu. Asante Bwana kwa ajili ya wakati huu uliotupa ili kujifunza neno la uzima katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naomba kwa ajili ya mtumishi wako huyu anayesikiliza video hii, naomba kwa ajili ya yoyote anayefuatilia mafundisho haya, naomba Bwana yakawe mbegu katika maisha yake kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Watu wa Mungu, niwakaribishe sana katika wakati huu ambao Mungu ametupa tujifunze neno la uzima, na somo langu linaitwa misingi ya 2023. Misingi ya 2023. Naomba nisome kutoka katika kitabu cha Zaburi sura ya 11 kuanzia mstari wa pili na watatu. Zaburi 11 mstari wa pili na watatu, Biblia inasema: maana tazama, wasio haki wanaupinda uta, wanaitia mishale yao katika upote, ili kuwapiga gizani wanyofu wa moyo. Mstari wa tatu. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Ni hoja iliyokaa katika mfumo wa swali. Biblia ni neno la uzima. Biblia ni neno la Mungu. Biblia inaanza kusema kwenye kitabu cha Zaburi 11 ule 3, anauliza swali Mungu, anasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kumbuka somo langu ni misingi ya 2023. Jambo moja mtu wa Mungu ulitakiwa kufahamu, kila kitu kwenye uso wa nchi kina misingi yake. Unaona hata huu mwaka 2023 ni tofauti na 2022, lakini pia utakuwa tofauti na 2024. Kila mwaka unapoingia kuna misingi imara ambayo inatakiwa iwepo kwa ajili ya kuwasaidia watu kuimarisha vitu fulani katika mwaka husika. Unaona, tumekuwa tukijifunza kwenye madhabahu yetu ya Injili ya Wokovu mtandaoni kwa habari ya mambo ya msingi ambayo malango ya mwaka 2023, kwamba Mungu anataka kuwabariki watu kupitia kwenye malango, lango la utakatifu, tukaona lango la uzaliwa wa kwanza, tukaona lango lingine la mahusiano na ndoa, kuna lango la biashara na kazi, kuna lango la tabia. Malango matano ambayo Mungu anataka kuwasaidia watu 2023. Lakini Mungu ni Mungu wa kanuni. Mungu anatenda kazi kwa kanuni kufuatana na misingi ya kitu kilichowekwa. Haleluya, watu wa Mungu. Tuko mwanzoni mwa mwaka sana, ni wakati wa kuweka misingi wa kila kitu. Ni msimu wa kuweka misingi, ni msimu wa kupanda na kuandaa mazingira kwenye mwaka husika. Unapoanza mwaka huu 2023, kuna misingi kadha wa kadha inabidi ujiwekee. Inawezekana wewe ni binti Sayuni, inawezekana wewe ni single mother, inawezekana wewe ni mama uliyeolewa na unatafuta uzao, inawezekana wewe ni kijana unaitafuta kazi, unatafuta biashara, unatafuta kilimo. Kila kitu unachokitafuta na kuomba 2023 lazima kiwe katika foundation, lazima kiwe katika msingi fulani. Lakini misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Haleluya, watu wa Mungu. Mwanzoni mwa mwaka ni mwanzoni mwa kuweka misingi katika mwaka husika. Miezi ya mwanzo wa mwaka, mwezi wa kwanza na wa pili ni miezi maalum sana kuweka misingi kwenye mwaka huu. Namna gani utaenda 2023 inategemea na pumzi ya msingi ulioujenga tangu mwanzoni katika mwaka huu. Haleluya, watu wa Bwana. Ndiyo maana Biblia inasema wazi, kama misingi ikiharibika, sio msingi, misingi maana yake ni mingi. Inawezekana ni msingi wa biashara yako, inawezekana ni msingi wa ndoa yako, inawezekana ni msingi wa mahusiano yako na uchumba wako, inawezekana ni msingi ya uzao, inawezekana ni msingi ya kazi na ajira. Sasa je, misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kuna jambo la kujifunza ndugu zangu. 2023 Ni mwaka wa Mungu kuwavika watu mavazi ya utukufu. Mungu alisema na mimi kwa habari ya 2023 kwamba amekusudia kuwavika watu wake mavazi ya utukufu wake, mavazi ya utukufu wa mahusiano na ndoa, mavazi ya utukufu katika utakatifu, mavazi ya utukufu kwa baraka za mzaliwa wa kwanza, mavazi ya utukufu katika kazi na ajira. Kuna watu wametafuta kazi miaka mingi, kuna watu wametafuta biashara miaka mingi, kuna watu wametafuta kupenya kwenye uchumi miaka mingi, miaka yote wameshindwa, lakini 2023 kuna breakthrough ya pekee ambayo watu watavuka kwenda kwenye ajira zao, watavuka kwenda kwenye biashara, watavuka kwenda kwenye ndoa, watavuka kwenda kwenye uzao, na inawezekana katika jina la Yesu Kristo. Wakati wengine wanautemu mwaka 2023 kama mwaka sumbufu, kama mwaka uliojaa matatizo, kama mwaka usiogawanyika kwa mbili, mimi nakwambia Mungu amesema na mimi kwa sauti ya ndani, kwa sauti ya wazi kabisa kwamba 2023 analenga kuwavika watu mavazi ya utukufu, na uwe wewe utakayelipokea vazi la utukufu kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Lakini je, misingi ikiharibika, mwenye yake atafanya nini? Ulimwengu tulionao ni ulimwengu unaongozwa kutokea ulimwengu mwingine. The realm we are living is the number 2 kind of realm. Ni ulimwengu wa aina ya pili unaongozwa kutokea kwenye ulimwengu wa aina ya kwanza. Ulimwengu ambao unaudrive ulimwengu wa mwili unaitwa ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho kuna misingi yake. Nyakati za mwanzo wa mwaka ni wakati wa kupanda mbegu, ni wakati wa kuweka misingi. Kila unachokifanya kwenye mwaka mzima kinategemea sana misingi ya mwanzoni mwa mwaka uliiwekaje. Utakapokuwa na kliniki zako binafsi za kuomba mambo ya ajira, za kuomba mambo ya kazi, za kuomba mambo ya uzao, za kuomba mambo ya uchumba, za kuombea uchumi wako, kuombea watoto wako, kuombea uzao wako, ndoa yako, kuombea mimba yako, maombi yako yanategemea na misingi mwanzoni uliiwekaje. Na ndiyo maana Mungu ametupa neema kuanzia tarehe 27, tarehe 27 mpaka tarehe 31 mwezi huu wa kwanza 2023 tutakuwa na mfungo wa siku 5 wa masaa 12, 12, masaa 12 tutaruhusiwa kunywa maji tu, tukiwa na lengo la kuweka misingi kwenye mwaka 2023. Na bila kusahau tutakutana pale siku ya Jumapili kwenye ukumbi wa Landmark Hotel. Tutakutana kwa ajili ya semina ya pamoja, maombi ya pamoja, tujifunze neno la uzima, tutaomba na kuweka misingi yetu imara kwenye mwaka 2023, ili kila chochote tutakachokuwa tunakifanya, iwe ni kliniki ya maombi, iwe ni kliniki binafsi, iwe ni mafundisho, iwe ni kutafuta kazi, iwe ni kuombea ndoa, kuombea mahusiano kwa mabinti Sayuni, kliniki zote zote zitajengwa kwenye misingi tutakaouweka kwenye mfungo wa tarehe 27 mpaka 31, na Mungu akupe neema. Haleluya. Kwa hiyo watu wa Mungu, ni vizuri sana kuwa makini. Unapojifunza kwenye madhabahu ya Injili ya Wokovu, lazima ujue kabisa kuna misingi ya kuweka. Watu hawaendi mahala pasipo msingi. Usione mtu anainua linta anajenga nyumba, lazima kuna foundations. There are foundations zipo ambazo lazima ziimarishwe ili kwamba kila utakachokifanya ukifanya kwenye msingi imara, iwe kwako kwa jina la Yesu Kristo. Mwaka wa kuvikwa vazi la utukufu uujenge katika misingi imara kwa damu ya Yesu Kristo. Amen, watakatifu wa Bwana. Mimi nataka nikuombee sasa pale ulipo, ili Mungu akupe neema. Mungu akupe neema kutazama jambo hili kwa mapana, kwamba unahitaji kuweka msingi wa mwaka 2023. Chochote kinachofanyika, shika hili litakusaidia kesho kutwa. Daka hili. Chochote kinachofanyika duniani, kila kinachofanyika kwenye uso wa nchi huwa kinafanyika juu ya misingi fulani. Kuna misingi ya uovu na misingi ya utu wema na misingi ya utakatifu. Kuna misingi ya uovu pia. Msingi wa uovu utabeba mambo ya kiuovu na yatakuwa imara sana. Msingi wa utauwa utabeba mambo ya kitakatifu na yatakuwa imara sana. Kwa hiyo kliniki zote, maombi yote, mafundisho yote yatakuwa imara kwenye mwaka 2023, hata uvikwe vazi la utukufu kwa jina la Yesu Kristo.
Mimi nataka nikuombee neema ili Mungu akupe neema tunapoingia katika kuweka misingi. Unapojiandaa kuangalia ibada hii, jiandae ukiwa unajua kabisa kuna misingi ya kuwekwa 2023. I want to pray for you. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaomba kwa ajili ya mtu wako huyu mtakatifu sana. Naomba kwa ajili yake Bwana ambaye umemkusudia auone mwaka 2023. Baba, ninaomba rehema zako katika jina la Yesu Kristo. Katika mwezi huu wa kwanza aweke msingi wa maombi yake. Katika mwezi huu wa kwanza aweke msingi wa fighting zake kwa habari ya ajira na biashara zake. Baba, ninaomba kwa habari ya malango ya 2023 ambayo Mungu uliniambia unataka kuyatumia ili kuleta baraka kwenye maisha ya watu. Iwe ni lango la utakatifu, iwe ni lango la baraka za uzaliwa wa kwanza, iwe ni lango la mahusiano na ndoa, lango la biashara na kazi, lango la tabia. Baba, ninaomba malango haya 2023 kwa mtu huyu yawe wazi na apokee baraka zake katika jina lipitalo majina yote la Bwana wetu Yesu Kristo Nazareti. Amen. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu popote ulipo. God bless in the name of Jesus. Mwalimu Aaron Ulaya wa huduma ya Injili ya Wokovu, 0716634416. Wasiliana nami kwa njia ya WhatsApp. God bless in the name of Jesus. Tunapojiandaa kuweka msingi, usiacha kushiriki kliniki kadha wa kadha hapo madhabahuni, usiacha kushiriki mfungo wa kuweka misingi ya 2023. Mungu awe pamoja nawe katika jina la Yesu. Hata wakati mwingine, bye bye. Amen.